Wakati mwingine tena ndani ya City Classic TV, of course, mimi naitwa Casby Chale na nimekutana na Ferooz, mmoja kati ya watu ambao kipindi hicho walikuwa wanafanya poa sana, lakini bado yupo anafanya mziki though anaofanya kwa ukimya sana, sio kama kwa kipindi kile. Nimekutana naye hapa, nataka nijaribu kupiga naye story mbili tatu. Unafahamu kwa sasa hivi taifa liko kwenye majonzi kuondokewa na rais wa awamu ya tatu. Nimekutana na Ferooz, so tutajaribu kushare experience kipindi kile, mziki sasa hivi, rais alivyokuwa anamsupport kwenye music na vitu vingine kama vile. Ferooz, inakuwaje?
Bwana safi safi kabisa.
Kama kawa.
Kama kawaida ndugu yangu.
Kwanza mimi nikupe pole sana kwa kuondokewa moja kati ya watu ambao walikushika mkono kwa kipindi hicho na walikuwa wanasupport mziki na amesupport sanaa kwa ujumla wake. Rais Benjamin William Mkapa, kwa kipindi hicho ambacho wewe ulikuwa kwenye fomu yako, tunasema ulikuwa kwenye piki yako, unaweza ukamzungumziaje?
Mimi nachoweza kumzungumzia marehemu, naweza kumzungumzia tu kwa mazuri yake mengi aliyofanya, utawala bora, muona kukuza uchumi kwenye nchi, na mimi sana sana nachoweza kuongelea kama mimi msanii naweza nikuzungumzia kwenye swala zima la kukuza sanaa. Muona alichangia kwa asilimia kubwa sana kukuza sanaa katika sekta ya utamaduni, michezo na burudani, umeona katika wizara hiyo, na vile vile ukiangalia yani mziki wa Bongo Flava ndio ulianza kuchipukia kwanza katika utawala wa Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo kwa vitu vingi aliachia uwazi mkubwa sana katika kwa vijana kwa kifupi.
Sawa. Tukumbushe kidogo ile zawadi ambayo ulipata, safari yake mwanzo mpaka kuelekea kwenye zawadi, na ni zawadi gani kwa wale ambao walikuwa, najua kuna wale ambao walikuwa wadogo hawajazaliwa kipindi hicho.
Ya, sitaki kuweka sana transparent, unajua kwa sababu vitu vipo kiserikali zaidi, lakini inajulikana nilikuwa na miliki gari aina ya Jeep, lakini ya ndio hivyo, vitu vingine sitaki kuviweka transparent zaidi, lakini namshukuru sana kwa support yake na vitu vingine na kunipa credits kwenye speech zake na support za hapa na pale.
Sawa. Gari bado ipo?
Gari sasa hivi sipo nayo.
Iko wapi?
Nimeshaiuza mzee.
Shilingi ngapi uliuza?
Siwezi kuongea bei gani, ndio maana nasema vitu vingine ni siri yangu mzee, siwezi kusema nimeuza bei gani.
Safi. Turudi hapo hapo kwa marehemu Mheshimiwa Rais. Ukipata dakika chache za kumzungumzia the way alivyokuwa akisupport mziki ama akisupport sanaa, ni kitu gani hasa alikuwa anajaribu kukizungumzia kwa kipindi chake?
Sana sana mimi naona alikuwa akizungumzia sana elimu ya vijana kwa youth sana sana, na yeye ndio alileta masuala ya science na technology. Umeona vitu vingi, ukiangalia hata uwanja huu hapa tunaosimamia sasa hivi kwa mchango wake mkubwa, airports, vitu vingi, lakini kwa naweza kusema kwamba ni utawala bora sana sana, ni utawala bora, na vile vile alikuwa akisisitiza sana watu waishi kwa upendo, umeona, na vile vile alikuja na kauli mbiu ya kwamba nguvu ya maskini ni nguvu, ni mtaji wa maskini ni nguvu yake, nguvu zake mwenyewe. Kwa hiyo maskini wote nguvu zao kama hivyo, wakulima, wafugaji wote walipata nafasi sasa ya kutumia nguvu zao na kujua kwamba mimi mwenyewe naweza nikafanikiwa kupitia kwa nguvu zangu mimi kama mimi bila kumtegemea mtu yoyote, na simtegemei labda mimi maskini nikasema labda nitategemewa na tajiri siku moja atakuja ataniletea mahela mengi labda nitatajirika au nitakuwa labda na maisha mazuri. Ni mimi mwenyewe jinsi nilivyo na nguvu zangu nilizonipa Mwenyezi Mungu naweza nikapambana na ndo mtaji wangu. Kwa hiyo vitu vingi kwa kweli hayati tunaweza tukamkumbuka navyo.
Safi. Turudi kwenye mziki wako. Starehe ilifungiwa eh?
Ya Starehe haikufungiwa.
Ilikuwaje?
Haikufungiwa, ni wimbo ambao ulikuwa unafanya vizuri na mpaka sasa bado unafanya vizuri. Kwa hiyo ni hivyo yani, na mpaka Mheshimiwa Rais alinipa props kwa ajili ya huo wimbo. Kwa hiyo ni wimbo ambao bado una exist mpaka sasa.
Safi. Turudi pia kwenye mziki wako hapo hapo. Ulikuwa na chemistry nzuri sana na Professor Jay na mlifanya baadhi ya ngoma kama mbili tatu ambazo zote ni hit song mpaka leo hii. Anyways, kitu chochote ambacho mnaweza kukifanya kwa sasa hivi kwa sababu Professor yupo, wewe upo.
Ya, cha umuhimu na kumuomba Mungu tu ni uzima na afya njema. Umeona hivyo vitu vinakuwepo vinafanyika. Unajua sasa hivi Professor Jay ana mambo mengi, kashakuwa mheshimiwa, muda mwingi anakuwa yupo bungeni, vikao vingi. So sometimes pia kupata time yake inakuwa kidogo ni ngumu, tofauti na mimi nipo kwenye sanaa muda wote, nipo ma studio nini, unaona. Lakini nachomuombea tu Mungu kwamba apate azidi kumweka mwanangu, ampe afya njema, basi na mimi mwenyewe pia nipate afya njema na niendelee, anipe maisha marefu. Ipo siku tutakuja tutafanya kitu kingine tena kizuri zaidi, kwa sababu vile vitu vyote tulikuwa tunavifanya kwa time.
Yeah.
Ile link, ile chemistry ambayo ilikuwepo kule kuwasiliana bado kupo mpaka sasa hivi?
Sio kama vile mwanzo. Mawasiliano sasa hivi na Professor Jay sio kama mwanzo, lakini mimi siwezi kumlaumu sana kwa sababu unajua sasa hivi kashakuwa mtu mwingine, unajua zile. So sometimes nakutana kwenye events za hapa na pale, tunapeana hivyo, unajua zile tukipata nafasi za kushekiana, tunawasiliana, tunasalimiana, lakini ipo busy na mchizi na mambo mengi, unajua vikao vingi vya bunge mzee.
Safi. Game imebadilika sasa hivi Ferooz, kuna vitu vingi sana, kuna media, social networks, I mean vitu kibao. Umejipangaje kurudi kwenye game mzee?
Yeah, yani mimi ninachoweza kusema ni kwamba mimi nimekuja kidigital zaidi. Nimekuja kidigital, yani sipo analog. So yani nimejipanga kwa sehemu zote, yani kwenye audios, videos mpaka kwenye hizo digital platform. Kwa hiyo hata kwenye account yangu ya YouTube channel ipo Ferooz Music, unapata nini zangu, updates zangu kwenye account yangu ya Instagram Feroozgram. Yeah, hivyo nipo na wabeshi, yani vitu vingi tunafanya. Kwa hiyo tupo kwenye harakati, yani kwa kifupi nimejipanga sana kwenye swala zima la social network, ingawa nakutana na changamoto za hapa na pale. Unajua vijana kidogo wametanguliwa na wenyewe wana mambo mengi tofauti na sisi wa kitambo, vitu hivyo tunajua zile tofauti na wadogo zetu wa sasa hivi. Kwa hiyo tutakutana na changamoto pia za hapa na pale, wenzetu wana mateams nini na vitu vingine, lakini tunapambana.
Safi. Nilikuona kwenye usiku wa Zuchu pale Mlimani City, nikasema ningepata bahati ya kuongea na Ferooz ningepiga naye story kidogo. Unaweza ukamzungumzia Diamond Platnumz kwa sababu anafanya vitu vikubwa tofauti na kipindi kile ambacho nyinyi mnafanya game kidogo, yeye amekuja kulichangamsha game zaidi. Unaweza ukamzungumzia kwa machache tu?
Yeah, kwa machache ninachoweza kumzungumzia ndio hivyo kwamba yeah, Diamond anafanya vizuri. Yeah, anafanya mapinduzi kwenye music kwa asilimia, kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ni hivyo yani. Yeah, sina mengi ya kumzungumzia zaidi.